Ni siku chache baada ya kuapishwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Salha Buriani, na tayari ameanza kutekeleza majukumu yake ndani ya mkoa wa Tabora. Na katika majukumu yake ametembelea mnada wa mifugo katika manispaa ya Tabora, na lengo ikiwa ni kutambua changamoto zinazowakabili wafugaji ili kuzitafutia suluhu na kupelekea manufaa kwa wafugaji. Katika ziara yake amezungumza na wafanyabiashara wa ng'ombe katika mnada huo, na wameeleza changamoto zao na kuwa zikitatuliwa zitasaidia mifugo kuwa na thamani itakayopelekea kipato kwa wafugaji na taifa kwa ujumla.
Malisho kwanza tunasumbuka, na ndio maana wa mifugo wanakuwa wana afya mgogoro, mpaka ujitahidi kulisha pumba, ndio maana hela unaipata nzuri. Lakini kama kuwa labda malisho ni mazuri, wang'ombe wanachunga, wanashiba, na biashara yetu ingekuwa ni nzuri. Sababu ukiwa na ng'ombe nyingi ambaye hawana afya, kama vile mtu ambaye ana hela nyingi za change, ambaye ukiweka noti moja ni shilingi 10,000.
Nini kifanyike?
Naona tufanye utaratibu wa kuoboresha mbegu.
Lakini soko pia ni tatizo, kwa sababu masoko tulionayo ni ya mazoea ambayo ni ya kawaida. Unaweza ukaja leo ukauza hapo ukakuta mnada sio mzuri ukarudisha mazao yako na bei umenunua bei kubwa. Na asilimia kubwa ndio maana unaona wafanyabiashara wengi wanakata mitaji. Ng'ombe umenunua 500,000 unakuja unakuta bei soko limesharudi kwenye 200,000, 300,000. Hiyo ndio changamoto ya masoko ambayo sio ya uhakika. Tuna masoko ambayo ni ya kawaida tu ya mazoea ambayo ni ya mlipuko. Kuna kipindi inapanda kadri ya kupungua, kuna kipindi yanashuka chini. Asilimia 90 huwa ni kushuka, sio kupanda.
Tunataka tusikie kutoka kwenu changamoto ni zipi, tufanye nini kama serikali tuwafikie zaidi, tutoe kero zenu, na ndio maana tumekuja kama watu wa kawaida kushirikiana na nyinyi tuweze tukajua mambo gani tunaweza kufanya kuboresha katika hii sekta ya mifugo. Wapi tuongeze nguvu zaidi, wapi tutumie mbinu gani na mikakati gani, na maoni na mawazo kama ya kwenu pia tunashukuru kwamba itatusaidia zaidi katika kuongeza tija katika sekta hii ya mifugo.
Ndio. Sawa. Na mtashukuru sana mama kutuletea majani ambaye ya kuoboresha ili wanyama wapate kilo nzuri.
Ndiyo.
Na sisi tunaona ng'ombe yetu itakuwa ina uthamani zaidi.
Sawa sawa. Lakini pia tuhamasishe tuanze kutumia kama pumba hizo za nani, mpunga, lakini vile vile tupande majani kwa ajili ya kulisha nani mifugo yetu wapate kilo nzuri.
Sawa. Sawa. Ili wapate ukilo mzuri. Sawa.
Kwa hivyo
Nashukuru sana mama, kama ni hivyo na sisi tutapata upeo mzuri sana.
ndio. Lakini zaidi tunataka tuangalie makusanyo ya mapato.
Sawa.
Kwa sababu serikali sasa hivi tunataka mapato yakusanywe na yaongezeke.
Ndio.
Hapa Tabora mapato yake sio makubwa kama inavyostahili.
Ndio.
Kila mtu anufaike, vijana wanufaike, wakina mama wanufaike, wazee wanufaike, lakini hata walemavu na watu wote ambao wako katika nchi yetu.
Sawa. Sawa.
Sasa fursa mbalimbali ndio tunaziangalia.